Na nina imani tukienda pamoja kwa hakika na hii marekebisho makubwa na ujenzi mkubwa wa bandari unaoendelea, lakini na bomba hili ambalo litakamilika mwakani, na hakika Tanga mchango wake katika pato la taifa utakuwa mkubwa zaidi, lakini tutaboresha mengi ikiwemo pia kuanzisha viwanda. Mimi ni ndoto yangu kuona Tanga ya viwanda inarudi tena, sababu nakumbuka Tanga katika mikoa ambayo ilikuwa na viwanda, ukitoa Dar es Salaam, Arusha, Tanga wakati wa East Africa. Sasa hivi ukiangalia naona bado, lakini tutumie fursa sasa. Bandari yetu ile ya Kwale iliyoko Pwani ni fursa kubwa ya sisi kuwa na viwanda na kutumia bandari yetu ya Tanga, lakini vile vile ya Kwale na maeneo mengine ya nchi. Lakini pia tuone jinsi gani viwanja tutapima ya maeneo ya uwekezaji na kuweza kuwashawishi wawekezaji.
Wajibu wetu mimi kama mkuu wa wilaya kuhakikisha kwenda kusimamia zile fedha zinatumika kikamilifu na haiondoki hata senti moja. Lakini pia tuna wajibu kama wilaya halmashauri kukusanya mapato ili iendelee miradi ya ndani na miradi ya mikakati na kuendeleza wilaya yetu ya Pangani. Nitahakikisha ile miradi ambayo ipo, mapato yanayokusanya, nitashirikiana na wenzangu kuhakikisha tunaongeza mapato zaidi katika wilaya yetu ya Pangani ili kuhakikisha wananchi wanapata tija, vituo vya afya vinaendelea kutoa huduma, madawati yanaendelea kupatikana. Nia na madhumuni ni kuhakikisha ile imani aliyotupa Mheshimiwa Rais ni kuitafsiri vyema vyema na kutomwangusha katika nafasi hii aliyotuamini. Asante.
Tunapozungumzia mapato, yako mapato ya kawaida, lakini yako mapato ya kimkakati. Katika yote haya mawili tutakwenda kukaa na wenzetu, kushauriana nao, kushirikiana nao, kuweka mikakati ya pamoja kuona namna ya kuweza kukuza fursa tulizonazo na zigeuke kuwa mtaji kwa wananchi, lakini igeuke kuwa mapato kwa wilaya yetu ya Lushoto.